Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, mambo yamechemka upande wa Machakos. Raila Amolo Odinga amekuwa pale, William Ruto alikuwa pale, and the ODM team imekuwa pale. Usisahau ya kwamba General Secretary wa ODM Party Edwin Sifuna amekuwa pale na amejaribu kulecture William Ruto kama umeketi na Raila Amolo Odinga. Edwin Sifuna is not a joke, guys, and don't try to swipe up this video. Unaenda kujionea sasa. Edwin Sifuna amejam completely. Uoga umeisha, guys. Edwin Sifuna is ready to be fired as the General Secretary of ODM Party because venye alikuwa na lecture Raila Amolo Odinga na William Samoei Arap Ruto, Raila Odinga was looking Edwin Sifuna kwa macho mengine mbaya tena zaidi. And I want you just to confirm right now. Don't try to swipe up this video. But before listen guys and show my like video, kama kawaida guys, I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments unaenda kuchukua kulike hii video, acha Mungu aweze kuonekana na kutetea saa hii ili ukaweze kuprosper ndani ya maisha yako. Venye unaenda kulike tu hivi, acha Mungu akutangulie watu wangu. Kwa hivyo guys, wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa moyo mkunjufu and sure mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, kumechemka pale Machakos. Raila Amolo Odinga, William Ruto na hiyo timu yote imekuwa pale kwa hiyo mazishi wakihudhuria. And Edwin Sifuna amelecture hawa majamaa completely. You are going to like it. You are going to like it guys. And in this video, usisahau ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta pia amekuja kwa mitandao direct saying that he is endorsing Fred Matiang'i by force by fire. Kumeharibika. Acha tuanze na Edwin Sifuna. Sikiza mambo.
My name is Edwin Sifuna. I'm the Senator of Nairobi, your neighbors here. Na pia mimi ni katibu mkuu wa chama cha ODM, chama ambacho kilimteua Seneta Montet na naibu wa kiranja wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Nasimama hapa kwa niaba ya walio wachache wote. On Tuesday, Your Excellency, we went to condole with our sister at her house in Nyali. And those who were present then know that I had excused myself. Nilikuwa nimewaambia kuwa sitakuwa katika hii hafla. Nilikuwa nimeitwa pamoja na viongozi wengine wa vyama tofauti tofauti katika bara letu la Afrika na kiongozi wa chama cha UNITA ambacho ndio chama kikuu cha upinzani kule Angola kwa ajili ya mkutano kule Luanda. Lakini Your Excellency, tulipofika pale kwenye airport, sisi sote, wakiwemo marafiki zetu wa Tanzania, Uganda, viongozi mbalimbali, tulifurushwa kutoka mji wa Luanda, na ndio maana niko hapa Mheshimiwa Montet. Kuna wengine walikuwa wananikejeli wanasema nilikuwa nimesema naenda Luanda, kumbe ni hii ya Vihiga ya kina Osotsi. So ya Mungu ni mengi, imenipelekea kwamba niweze kujumuika na nyinyi hapa. Mimi nimemjua Seneta Betty Montet, mumesikia hadithi ambayo imeelezwa hapa na Chairman SK Macharia. Tumekutana wakati mimi ni katibu mkuu wa chama na yeye ako katika timu ya kampeni ya Mheshimiwa SK. Tumefanya mambo mengi pamoja, na kutokea wakati huo Senator Montet yeye huniita my son na mimi namuita mama, na wakati ule alikuwa pale na SK karibu. Kuna wakati ambapo shirika la Citizen wakati wa kampeni ya 2022 walianzisha hizi advertisement za politicians kwa Citizen, na ndio ujue urafiki ni muhimu. Mimi naweza pewa kitu bure yenye wewe utauziwa. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza pamoja na Mheshimiwa Passaris tukafanya hiyo matangazo na hatukulipa hata shilingi moja, tulifanya sare. Na ndio kwa maana ukaona kampeni yangu ya 2022 ikakuwa rahisi kushinda pale nyuma. Labda ningekujua 2017 ningekuwa nafanya my second term pale Senate. Nataka niseme asante sana for your support, asante sana for your friendship on behalf of the entire ODM party, our national secretariat and my bosses here. We want to say pole sana for the loss of Mzee, and you know you had opened your doors for us here. Tulikuja tukapiga sherehe wakati Wangechi ilikuwa junior wakati alikuwa anapata mke, na hiyo sherehe ya mess tuliona hata sisi tunajikazanga tunafika 6 kama hao marafiki zako ambao wamekuja hapa. So mimi nataka niseme tu pole.
Na nikuhakikishie kwamba tutasimama na wewe pamoja na chama kizima cha ODM. Kuna chairman wa clan yenu hapa ambaye amenichallenge hapo kama SG wa ODM. Mimi unajua juzi tukifanya hiyo shughuli ya kusign documents pale, nilikuwa najua tukitoka pale kuna watu wataenda kusema kitu ambayo haiko ndani ya hiyo mkataba. Wataenda kusema ni hii na sio hiyo. Wengine ni hawa marafiki zetu waandishi wa habari. Mimi naamka siku moja naona headline hapo ati Sifuna ametoroka rais kwa mikutano yake Nairobi. Hakuna mahali kwa hiyo mkataba inasema katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa anaenda mikutano na rais. Hakuna mahali inasema huyu senator ambaye amechaguliwa na UDA ati baba akiwa na mikutano yake hapo ati lazima akue hapo. Niliona Mheshimiwa Raila ulikuwa Kiambu kwa mazishi ya Waiyaki. Sikuona SG wa UDA hapo. Kwa sababu huo mkataba hauzungumzii haya maneno. Na rais mwenyewe anajua. Nilisikia akiambia watu wa Nairobi kila mtu afanye kazi yake. Mimi sitapitishwa kura kwa sababu ya mikutano ngapi nilihudhuria tukiwa na rais. Kazi yangu ni pale Senate nitafanya, yeye afanye yake. 2027 wananchi wafanye nini? Waamue. Na baba, mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Nakaa na marking scheme. Si kuna agenda 10 pale. Iwapo Mkenya mwingine yoyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo polisi wa Kenya hawatawajibika watoe fidia kwa familia za watu ambao walipoteza maisha yao kulingana na jinsi ambavyo huo mkataba unasema, Mheshimiwa William Ruto na chama chake cha UDA watakuwa wamekiuka mkataba wetu. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumesikizana, UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM. Hiyo ndo kazi yangu tu, hakuna kazi ingine. Tunataka wafuate vile tumesikizana. Kwa hayo mengi, nataka nichukue fursa hii nimkaribishe kiongozi wa walio wengi ndani ya bunge la Senate ambaye pia ni seneta wa Kericho, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, naye atoe rambirambi zake kisha amkaribishe speaker. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante.
Joe Nyutu, seneta wa Murang'a, na nimekuja kuambia rafiki yangu Betty Montet pole, Mungu awape amani. I come from Murang'a, Your Excellency, the Prime Minister, where SK Macharia comes from. For the sake of SK Macharia, who has really wanted to see you become president, you can only become president if you run in 2027. Gachagua is ready to support you. If you support Ruto, you will have to play second fiddle. You will frustrate our Honorable SK Macharia. Support Rigathi, Kalonzo, and you will be president. Thank you very much.
Unaona watu wangu, and don't forget that Uhuru Kenyatta is using Jeremiah Kioni kama mouthpiece wake kudeliver a strong bold message to Kenyans. Sikiza.
Kuna kijana hapa ameuliza ati what is the solution? And we have been talking about this whole thing for time. Now it's enough. We should now talk about the solution. Solution number one is getting them out. That's why we are saying, when we say that Ruto must go, we are going to be solving a lot of things by getting Ruto out of that seat. So wale wanauliza what is the solution? The solution is getting William Ruto out. Once you do that, agriculture will fix itself. Public debt will fix itself. Health will fix itself. Because you cannot fix anything with President Ruto in power. He's the biggest orchestrator of how things are working. He's benefiting from the chaos and the madness you are witnessing around. So how do you then come and ask us what's the solution? We have identified the problem. Second phase is to take out the problem. Mambo ya kutuuliza ati agenda ni gani, hiyo wacheni. Ati candidate yenyu ni gani? We nyinyi pigieni wenu. Sisi wetu tumeficha yeye kama bangi. Wengine wanasema ati oh, Matiang'i atapewa kiti. Unajua daydreaming is also not good. Matiang'i anapewa kiti gani?
Ati Sifuna atapewa kiti. Propaganda. Wewe kama umekosa cha kusema ati oh, baba was heckled in Kisii. Kama Wakisii wanachoma nyanya zao, sasa baba ndo wanachoma nyanya yao, ni mchawi, wanachoma na wamesikia fununu baba akiitwa mchawi huku nje. Ni bahati mzuri hawakuchoma yeye.
Jubilee Party from Nyamira County tumejipanga in a way that we want Matiang'i as the president of this Republic of Kenya, and as a community we are organized and we are ready to have a president as from Nyamira County, and the Jubilee has accepted us to give Matiang'i a ticket for presidency, and we are endorsing that. We are ready as youths, as Gen Zs, as leaders from this region to endorse Matiang'i with the Jubilee Party as the president. So tumekubali kabisa, tuko tayari kuweka kijana wetu kule Ikulu ya Nairobi kama president kupitia Jubilee. So watu wote Kenya, ninawaomba ya kwamba mshike huyu kijana wetu anaitwa Matiang'i mkono ili tumpeleke Ikulu. Mnajua ni kijana wa nguvu, ni kijana ambaye ako na uwezo wa kufanya mambo mingi.
Kwa ajili ya kuangalia mbele. Sisi kama wanachama wa UPA tumekuja hapa na tunaambia wenzetu Kenya mzima, kutoka Mount Kenya mpaka huko Northeastern mpaka Coast, ya kwamba kuna kijana yetu alifanya kazi kama Interior Minister kwa ile serikali ya Uhuru Kenyatta, sasa amejitokeza na anataka kuwa rais wa Kenya. Tumeona shida mingi ambazo tuko nazo hapa nchini Kenya, mambo ya taxation, mambo ya SHA haifanyi kazi na vitu zingine mingi tuliambiwa ambazo hazifanyi kazi kwa sasa. Tunaangalia ya kwamba yule ambaye atakomboa hii Kenya ataiosha na isafishe ikuwe safi, ili watu wetu wapate ajira, walimu waweze kupata kazi, na pia mzigo wa payslip iweze kupungua, na kila mtu amekubali ya kwamba ni Fred Okengo Matiang'i. Chama ya UPA, hii chama ya UPA ndio inasimamisha Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Tumeona wenzetu kutoka vyama vingine kama vile Jubilee ambaye pia inammezea mate huyu mgombea wetu, na tunasema ni asante kwa chama zote zile hapa nchini Kenya zinataka kusimamisha Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. And we are saying we are going to extend an olive branch to every other party that wants to work with Fred Okengo Matiang'i because he's the future president. Hatuna doubts about it. All of us have agreed, whether you are in Northeastern or you are in Coast or you are in Central Kenya, all of us have agreed the savior of Kenya now is Fred Okengo Matiang'i. And therefore we are asking all like-minded parties starting from Jubilee that you come, we sit on the table and we'll be able to have coalitions to ensure that at the end of the day tutatoa huu uongozi mbaya wa Kasongo. Anasema atatengeneza chapati huko Nairobi, sijui chapati bilioni 1. Hii itawezekana namna gani? Watu wako na njaa, watu hawana pesa, payslip imekatwa, alafu natuambia nataka kutengeneza chapati. Hii maneno hatutaki kusikia hapa tena. Na tuongee hivi, Mheshimiwa Raila Odinga alikuja hapa Kisii na tumemsupport kwa muda mrefu sana sisi kama jamii ya Omogusii. Kutoka hapa Nyamira hadi Kisii, kila wakati tukipiga kura sisi tunaweka kura zetu zote kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Tunataka kumuuliza kama wanachama wa UPA ya kwamba mwaka wa 2027 Mheshimiwa Raila Odinga, kwa heshima kubwa, umsupport Fred Okengo Matiang'i.
Matiang'i ni candidate ambaye amekuwa proposed kutoka upande zingine mpaka ndio tukapata ile encouragement kwamba candidate wetu kumbe anapendwa. Na tukisema tumechagua ama tumechagua huyu Matiang'i, sio ni kwamba ni Mkisii. Kitu ya kwanza ukitaka kuangalia mambo ya uongozi, iko watu wanatembea wanaongea story, nitafanya hii nitafanya ile, lakini jiulize, hawa viongozi ambao wamejitokeza kusimama maneno ya kura, ile kazi walipewa kidogo, hata kusimamia deep ile walipewa kazi kidogo ya uchairman ya kitu kidogo, walifanya nini? Ukiangalia viongozi wote, uanzie Ruto, uende Raila, uende Kalonzo, uende kiongozi yeyote, yule kiongozi ambaye anasimama kabisa, ambaye alifanya jambo ambaye Wakenya wanakumbuka ni Matiang'i. Mambo ya education, mambo ya interior ni Matiang'i. Matiang'i pia ni mtu ambaye tuko na imani akipewa chance Kenya wakati huu, yeye ndiye ataanza kuokoa Kenya. Na tumsupport kama ni Mkisii, ule ndiye anatosha kutoa Kenya kwa hii shida ambayo ako nayo, hii uongo ya Kasongo. Matiang'i ndiye anaweza kuokoa Mkenya, tafadhali muunge mkono. Wakati huu Kasongo amefunza Wakenya adabu. Ukabila itakuwa kwa uamuzi wa kura 2027. Watu wanataka mtu ambaye anaweza kudeliver.
Kwa hivyo tusiogope kwamba sisi ni wachache, Wakenya wako nyuma ya Matiang'i.
Muombe ndugu yetu Matiang'i. Senator, we najua ni shujaa, we ni senior counsel na we ni rafiki wa Matiang'i sana. Hata kama umekuwa na mzee wetu Raila Odinga, pia mwambie yeye akuje washike mkono Matiang'i akue wapi? Kule mbele, akue president.
This country is going through a very interesting phase because we tried a handshake, I think, over the 2 weeks ago, na ni kama imegonga mwamba. Hiyo ni mambo yote tutaongea juu yake. Ni kwa nini hiyo handshake inaonekana ikiwa mzito na mkono ni ya kila mtu? Kwa nini mkono mwingine zinaonekana zimekuwa mzito? Na pia parties are already trying to form coalitions heading to 2027. But we in Jubilee will not be able to discuss any kind of form of coalition until we have our branches functioning at every level. And I know you are aware that I've had many people hata sahii naona wanasema we have our own presidential candidate, our party presidential candidate, who was called Fred Matiang'i. All these things, it's really in preparation of many things, but to ensure that the party is functioning and to ensure that the party plays its useful role as an official opposition party. Kwa sisi bado tuko katika opposition, hatujaenda popote na hatuendi mpaka tutengeneze serikali kupitia kwa wale ambao watachaguliwa na Wakenya. And we hope that when the coalitions are formed, the name of Matiang'i will emerge among the other people who have shown interest in leading this country. UDA ama KK is a sinking ship. So to try and join it, you can only join them if you want to sink with them. Baba is an older fella in politics. Yeye ni baba kweli hata ya siasa, lakini saa zingine unaweza fikiria mambo ni iko namna hii, unakuta ni tofauti, unakuta ground imekuwa tofauti. Na nafikiri alipokuwa hapa this region in Kisii County, kidogo aliona mambo ni tofauti, na ndio naona kama mikono ikaanza kuwa mizito kuanzia hapo. But why? It's because Kenyans have given up on William Samoei Ruto. They have decided that he must go. That's not an issue of debate anymore. The decision, Kenyans themselves have decided that Ruto must go. And if they have decided, it becomes very difficult for you alone to think that you can change that narrative. Kenyans are unhappy with the fact that William Ruto has never left the sunroof. Never, ever left a sunroof. For the last, I don't know, number, donkey number of years, he has been on the sunroof. He runs the country from the sunroof. Again, he started another campaign. Look at the kind of campaigns, his meetings he's having in Nairobi. And unlike any other presidential candidate, he has decided to use goons. Goons, to the point where he has brought back thuggery levels in Nairobi in a manner unseen. The things we are seeing in Nairobi are things we used to see during Kanu's years. Those days. And we thought we have left that phase. So it's a very difficult thing to try and join. We in Jubilee are in opposition. We want to form the next government. We are not going to shake hands with him because it doesn't help any Kenyan. He is now doing over 900 days. It's not after 900 days that you are going to see any change to the ile mambo ya kupanga na kuteua na hiyo mambo ingine ya kusidua.
As
Wapi? Iko wapi? Kuja hapa leo tutaleta milima.
Igo chire chinyinge naende chigoisana naende chitigare.
Yegosoria erio abamura baria baminto.
Mong'ina ki ongencho ki orenge. Naende ase discipline eganeirie orugento ki. It's not yani tari mang'ana arenge kind, tari mang'ana amororo.
Morikia yomo
Okotiriki neriokorera asore nabera abe eriokorera. Kure einere esiro yokwegena gwitu. Mabuta igo barenge neganga yogochiko yoaka omobere o Yesu Kristo. N'omokristo oyo mwanchete Nyasaye. Twali she valued cleanliness. Lakini ande gento kiango nogotegena barabwo bamaete ng'a nabo tokomanyora mang'ana yache kong'u ikabasira bokong'u.